Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Katika shughuli zetu tumekamata mhalifu ambaye jina lake anajulikana kwa jina la Fredrick Anaclet Maximilian. Huyu ni miaka 38, mkazi wa Mbagala, Dar es Salaam. Huyu tumemkamata na madawa mbalimbali ya sampuli 149. Haya ni madawa ya binadamu na yana nembo za MSD, na wakati tunafanya mahojiano naye, yeye si mfamasia wala hana taaluma yoyote ya udaktari, lakini zaidi yeye amesoma diploma ya utawala wa biashara, diploma in business administration. Sasa mnaweza kuangalia madawa alikuwa nayo hapa Dodoma, amekuja kuuza kwa ajili ya kuuzia, na pengine madhara yaliyoko kwenye hizi ghala hatuwezi kujua. Madawa haya yanapaswa kuwa na mtu ambaye ana utaalamu wa kidaktari au amesomea mambo ya ufamasia, lakini angalia alikuwa kwenye mikono ya mtu ambaye kisheria hupaswa kuwa nayo. Kwa kuwa hii taaluma ina watu wenyewe wanaoweza kuizungumzia, basi tunaye kaimu mganga mkuu wa mkoa Dr. Seseja afike azungumze hapa ili naye muweze kupata ni madawa ya aina gani, haya madawa yanapaswa yawe wapi, yasafirishweje, katika kiwango gani. Karibu Dr.
Asante Kamanda wa Polisi wa mkoa wetu wa Dodoma. Kwanza nianze kwa kupongeza kazi kubwa mnayoifanya kama jeshi la polisi katika mkoa wetu wa Dodoma, lakini pia kwa kazi kubwa ambayo mmeweza kuifanya kuweza kufanikisha kukamatwa kwa dawa hizi za binadamu ambazo zilikuwa ziingizwe kwenye soko la dawa ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Kwa kweli mna kila sababu ya kupongezwa kwa kazi kubwa mnayoifanya. Katika kufuatilia na kupekua mzigo wa dawa ambao umekamatwa, tumekuta kuna dawa aina 8 ambazo zina nembo ya serikali kwa maana ya Government of Tanzania kupitia MSD. Dawa hizo ni drip aina ya sodium chloride, kuna dawa za vidonge aina ya phenobarbital kitaalam, lakini kuna dawa ya doxycycline, omeprazole, metronidazole, amoxicillin, ciprofloxacin pamoja na Ampiclox. Dawa hizi zote zinatumika kutibu binadamu, lakini pamoja na kukuta dawa ambazo zina nembo ya MSD, zipo dawa nyingine nyingi ambazo hazikuwa na nembo ya MSD, lakini kama mnavyoziona, lakini upo utaratibu tofauti tofauti katika manunuzi ya dawa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Zipo dawa ambazo zinatoka Bohari Kuu ya Dawa MSD, lakini mikoa yetu yote ina washitiri binafsi kwa maana ya prime vendors ambao wana supply dawa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa hiyo dawa nyingine unaweza kuzikuta ziko kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma lakini hazina nembo ya MSD, kwa maana ya kwamba zinaweza kuwa zimetoka kwa mzabuni mteule ambaye kila mkoa ina mzabuni wake kwa maana ya prime vendor. Kwa dawa hizi ambazo tumeziona zilizokamatwa ni mchanganyiko kama nilivyoeleza awali, lakini kwa maelezo zimetokea mkoani Tabora na kufikia kwenye gesti moja kwenye mkoa wetu wa Dodoma, na lengo ilikuwa ni kuzisambaza kwa maana ya kuziuza kwenye maduka ya dawa binafsi yaliyopo ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Lakini uuzaji na ununuaji wa dawa za binadamu kwenye maduka unalindwa na sheria ya Pharmacy namba 1 mwaka 2011 ambayo kitabu chake kiko hapa katika kifungu namba 34 1 na namba 36 1 inatoa maelekezo ya namna gani dawa za binadamu ziweze kununuliwa, kuhifadhiwa na kuuzwa. Kwa hiyo ipo sheria ambayo inalinda eneo hili la dawa. Kwa hiyo uuzaji au usambazaji wa dawa kama ulivyotokea kwa huyu mtuhumiwa aliyekamatwa unaenda kinyume na sheria ambayo inasimamia swala la dawa.
Subscribe Mwananchi Digital.